Penda kumkaribisha sasa atakayetuhudumia leo hapa Yerusalemu Tabora, mchungaji wetu Dr. Elias Shija. Karibu sana na Mungu akubariki.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunayo furaha kubwa mbele za Bwana kuwepo tena nyumbani Yerusalemu. Jumapili mbili zimepita na taarifa mlizipata. Ile tarehe 9 mwezi huu ilikuwa Ntende Nyashishi Mwanza kwa ajili ya ubatizo wa watoto wa kiroho waliozaliwa katika tawi letu hilo jipya. Tulibatiza watu 9. Tumshangilie Yesu. Na wengine wanaendelea tena na mafundisho. Na tulikuwa na ibada nzuri. Pokeeni salamu kutoka kwa kanisa letu hilo, Mchungaji Abednego na mke wake na familia yao. Na kanisa wanawasalimu sana. Na pia ujenzi unaendelea wa jengo la kuabudia. Sasa hivi bado tunaabudia kwenye ukumbi na tunalipa. Lakini hatua ambayo tumefikia pia kwa ujenzi huo ambao unaenda kwa aina yake tu, ni watu mmoja mmoja wanatupia, lakini tumeweka utaratibu utakapofikia wakati wa kupaua tutawaletea. Kwa sababu sio jengo kubwa sana, tutafanya harambee ya siku moja na kupaua lile jengo. Sasa hivi wako renta, lile jengo liko renta. Na jana niliongea na mchungaji, anasema mchungaji, ndio tunatoa sasa mbao za renta ili waweke tena kama kozi mbili tatu. Baada ya hapo upauaji unakuja, tutawajulisha. Ile ni kazi yetu, lakini naenda vizuri mno. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Baada ya hapo nilikimbia Dodoma, nikaa siku mbili. Ilikuwa niwe huko mpaka tarehe 16, lakini nikapata taarifa ya ugeni kutoka Sweden, ndugu ambao walikuwa Burundi, wakapita Rwanda, na walitaka tuonane kwa ajili ya kazi maalum kule Tazengwa. Kwa hiyo ilibidi wanasema nikatishe. Kakatisha kidogo, nikakimbia, nikaja, nikaenda Tazengwa. Tumefanya zile shughuli na Jumapili sasa nikawa Tazengwa, mlipata hizo salamu na Tazengwa pia wanawasalimu. Pokeeni salamu zao. Leo tunaendelea na ibada yetu. Somo la mwisho ambalo nilifundisha, mtakumbuka, ni kwamba pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa. Na kwa kweli ilikuwa Jumapili ya ajabu sana. Mungu alifanya mambo makubwa kwa utukufu wa jina lake. Kuna mambo ambayo yamekaa miaka na miaka kwa watakatifu, kwa watu wa Mungu. Siku hiyo yaling'olewa kabisa, yaliondoka kabisa. Siku ile nilikaa hapo ofisini mpaka kama saa 10 baada ya ibada, kwa sababu kuna watakatifu, watu wa Mungu mbalimbali. Tena saa 11 walikuwa wanakuja, mengine ya kumalizia, kung'oa, na Mungu alijitukuza sana sana sana. Na Mungu akisema jambo huwa na makusudi yake. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Asante kwa maombi yenu. Leo tuna somo fupi tu, lina kichwa kinachosema hekima ya Mungu.
Kama unaandika, weka kumbukumbu yako. Hekima ya Mungu. Miaka hii hata kama ninahubiri, lakini nimesikia sana kufundisha kuliko kuhubiri. Bila shaka mmegundua. Kufundisha zaidi kuliko kuhubiri. Na kuhubiri nahubiri, lakini zaidi nafundisha. Nilisikia sana moyoni tuzungumze juu ya hekima ya Mungu na jinsi inavyofanya kazi na jinsi tunavyohitaji hiyo hekima itusaidie katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu, kwenye utumishi wetu, hata kwenye kazi zetu za kawaida, kwenye familia zetu, kulea na mambo kadha wa kadha, kule maofisini. Hekima ya Mungu inahitajika. Niombe sasa tuanze na maombi ya Mfalme Suleiman kuhusu hekima. Fungua sasa pamoja nami kama una Biblia, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Tutaanza na mstari wa 7 mpaka wa 14. Somo ni hekima ya Mungu. Kwa nini tunaanzia hapo? Tunaanzia hapo kwa sababu tunataka kujifunza kwa nini Mfalme Suleiman hakuomba utajiri, hakuomba ulinzi dhidi ya maadui zake waliokuwa wanazunguka Israeli, lakini akaomba hekima. Na baada ya kuomba hekima, Mungu alimpa. Na alipompa hekima, ilifanya kazi kubwa sana katika kuongoza na kuhudumia taifa la Israeli. Na mwishoni, wakati Mungu anazungumza naye, alimwambia hivi: kwa sababu hukuomba utajiri wala mali wala adui zako watiwe mikononi mwangu, hayo yote ambayo hukuyaomba na yenyewe nimekupa. Tumshangilie Yesu hapo. Na yenyewe nimekupa. Nimekupa bure tu, kwa sababu ulipiga penyewe. Kuna watu wanasema henyewe. Ulipiga penyewe kabisa. Tusome sasa. Tusome. Tuyaone haya maombi ya mtumishi wa Mungu Suleiman. Tuanze na mstari wa 7, Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Anaomba hivi: na sasa, ee Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa namna gani ulio na Biblia? Moyo wa adili, moyo mwadilifu, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Hayo mambo mawili ni ya muhimu sana, na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Hiyo ilikuwa zamu ya Suleiman. Anamwambia Bwana kwa majukumu alionayo. Jibu likaja, mstari wa 10. Neno hili likawa jema machoni pa nani watakatifu? Pa Bwana, ya kuwa Suleiman Ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Penda sana hayo maneno. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali, fahari, hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienda, anapewa sasa kama angalizo, kama masharti, kama maelekezo. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa chache. Wengine hawana Biblia. Nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Naye Sulemani akaamka, na kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote. Akafanya kama kahafla hivi. Mungu amemtokea. Naomba sasa unifuate, toe maelezo halafu tutapata mifano halisi. Mojawapo ya hitaji kubwa katika mwili wa Kristo, yani kanisa, ni hekima ya Mungu. Na tunapozungumza kanisa, kanisa ni nani? Ni hili jengo. Kanisa ni wewe, kanisa ni mimi. Kwa hiyo mimi na wewe tunahitaji hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ni ya muhimu sana. Sasa hekima ya Mungu inamwezesha mtu kutenda kwa usahihi. Kwa namna gani? Kwa usahihi na kuamua au kushauri kwa usahihi. Kuna kutenda mwenyewe kwa usahihi, lakini kuna kuamua au kushauri kwa usahihi. Na mahali popote penye jambo lenye utata au mgogoro au changamoto, hekima ya Mungu inahitajika. Ulimwengu wa kawaida, kiacha sasa kanisani, kiroho, ulimwengu wa kawaida, secular world, unahitaji watu wenye hekima hasa ya kimungu katika kutatua migogoro. Hata kwenye ulimwengu wa kawaida, kwenye secular world, wanahitajika watu wenye busara. Kabla Mwalimu Nyerere, rais wetu wa kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hajamaliza muda wake hapa duniani, alipong'atuka madarakani mwaka 85 kwa hiari, watu walishangaa sana. Ng'atuka kamwachia mzee Ruksa, mzee Mwinyi. Sasa baada ya huyu mzee kung'atuka, alihitajika ulimwenguni kote. Wale wa enzi zile mnakumbuka, Mwalimu Nyerere alikwenda mpaka kwenye nchi za wale wanaoitwa wazungu kwenda kuwasaidia. Mungu alikuwa amemgawia hekima ya kutatua migogoro. Sasa hivi ulimwengu unahangaika, tunahangaika. Watu wa namna hiyo wanaanza kupungua, wanakuwa wachache. Wapo, lakini wanakuwa wachache. Sulemani sasa, nikirudi, alijua ya kwamba bila hekima ya Mungu siwezi kuwaongoza watu hawa wote. Na hekima ya Mungu haiko tu kwenye kuongoza watu. Hekima ya Mungu inahitajika kwako binafsi wewe Tutapata picha vizuri sana. Kwa hiyo hekima ya kimungu hutenda kazi mtu anapotembea katika njia ya Mungu na kuyashika mausia na amri zake, neno lake. Nahitaji watu wenye busara, wenye hekima kanisani, kwenye mwili wa Kristo. Na tutaona katika Waefeso inazungumza kwamba Mungu ameweka hekima yake ndani ya kanisa lake. Tutaona kule mbele. Niombe tuangalie mfano sasa, kionjo tu. Mwambie jirani yako kuna kionjo hapa mbele hapa. Mwambie kuna kionjo hapo mbele. Tuangalie kidogo tu. Tumrudie huyo huyo Suleiman. Si aliomba hekima ili awahukumu watu kwa haki, kwa uadilifu? Baada ya kupewa ile hekima, changamoto zikaja. Naomba ukiwa bado hapo hapo kwenye sura ya 3 ya Wafalme wa Kwanza, tuone hekima ya Sulemani alivyotenda kazi katika kesi ya wanawake wawili makahaba. Wanawake hawa wawili makahaba wakamleta, kaona tulete hii kesi. Hii kesi ni kubwa, sio ya kupeleka kwa mjumbe wa nyumba kumi, sio ya mtendaji, hii ni ya mfalme hii. Hiyo wanawake wale wakapeleka kesi kwa mfalme Sulemani aliyepewa hekima ya kuongoza watu wake kwa maadili, kwa uadilifu. Tuangalie sasa mstari wa 16 sura hiyo hiyo. Naomba tusome hatua kwa hatua. Nimesema miaka hii napendelea sana kufundisha. Na ninapofundisha, kama una Biblia, ifungue Biblia yako. Fungua Biblia yako ili tusome pamoja. Tule pamoja mkate wa neno la Bwana. Wafalme hiyo hiyo wa Kwanza sura ya 3, tunaanza sasa mstari wa 16 hapo. Kesi inakuja kwa mfalme Suleiman. Mungu ameshakubali nakupa hekima, akaletewa kesi. Tusome. Biblia inasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Kisema makahaba, jamani, Tanzania inajulikana. Makahaba ni watu wasioishi kwa maadili, wanaishi ovyo ovyo na wanaume huko, wanajitembeza ovyo ovyo huko, makahaba. Na mpaka Biblia inazungumza katika Mithali sura ya 7 mstari wa 10, Biblia inazungumza mpaka kuna mavazi ya makahaba. Inazungumza kabisa mavazi ya makahaba. Mtu anaweza kavaa akaonyesha ni kahaba. Nilikuwa nashangaa sana mavazi ya makahaba. Mithali 7 mstari wa 10. Wanavaa kibiashara. Tuyaache haya. Sasa hawa wanawake wawili wanaleta kesi, wanasimama mbele ya mfalme. Mmoja sasa naanza kueleza issue, kueleza changamoto iliyowapata hawa makahaba wawili wanaoishi pamoja nyumba moja. Mstari wa 17 sasa unasema hivi: na mwanamke mmoja akasema, "Ee Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Huyu alizaa kwa kutembea tembea ovyo ovyo huko duniani, akapata ujauzito, akapata mimba, kahaba, kazaa. Wakati anazaa, mwenzake yupo kahaba, mwenzake yuko pale anamtazama, anazaa, sijui alimsaidia, hayo tuyaache, lakini akazaa, wako pamoja na mwenzake kwenye nyumba moja, ni ya kupanga, ya kwao haijulikani, nyumba moja. Aise, nashangaza sana. 18, mliona Biblia.
Kisha anaendelea huyo huyo wa kwanza. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Maana yake kesi hii haina shahidi. Unaweza ukasema mkaniletee shahidi. Hakuna shahidi, ni wao wawili tu. Mfalme amenyamaza tu, anawasikiliza. Mstari wa 19. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku. Maana alifanya nini? Mlio na Biblia, alifanya nini? Alimlalia. Na hili lalo likanikuna. Hivi mama gani anaweza kulalia mtoto wake mpaka naua mtoto wake katika mazingira ya kawaida? Wamama mtusaidie. Unalalia mtoto mpaka anafariki. Wewe mama wewe. Kwanza tu hapo alikuwa na kesi ya kujibu, lakini akamlalia akafariki. Mstari wa 20. Akaondoka alipomlalia sasa, akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Kwa hiyo alipoona wa kwake amekufa, kwa sababu hawa watoto wanaachiana siku chache sana na walikuwa wa jinsi moja, akanyata pole pole, kakabeba katoto ka mwenzake akakatoa kifuani. Huyo ananyata, mwenzake anakoroma hapo. Huyo pole pole, mwizi huyo pole pole, akaenda akakaweka kale kamarehemu kifuani pa mwenzake. Alafu akachukua kale katoto kazima, huyo akanyata huyo paka kwenye kitanda chake, akajifanya sasa analala usingizi. Marehemu wake aliyemlalia kamweka kwenye kifua cha mwenzake, yule mzima akamleta kwenye kifua chake. Nani atakuwa shahidi wa hii kesi? Mfalme amenyamaza tu, hajatamka kitu chochote. Wote wanajieleza. 21. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipotazama sana, akaanza kucheki, ni yeye au si yeye? Nilipotazama sana, kumbe si mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo. Wakaanza sasa kuzozana hapo, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya nani watakatifu? Mfalme. Wapendwa, hapa bila kufunuliwa huambulii kitu. Bila Roho wa Mungu hapa huambulii kitu. Bila hekima ya Mungu hapa utatengeneza majungu bure. Wakati wanamaliza tu ile sentensi nde wanamaliza hivi, mfalme tayari ile hekima aliyoiomba kutoka mbinguni, tayari yale mafuta ya kifalme ya kiungu yako ndani ya Suleiman. Ameshajua maelezo haya nitayaamua kwa kitu kimoja tu. Akafanya, wazungu wanaita neno kuprovoke. Anasema hapa nitawaprovoke, nitawachokoza, nitaweka neno la kuchokoza ndani yao, na ndani yao nitakapoprovoke, nitakapowachokoza wataibuka, na pale nitaamua nani ambaye Mtoto aliye hai ni wa kwake. Unajua alisemaje? Akaita mtumishi. Akaita mtumishi. Tunaweza kuendelea kusoma hapo lakini nisimulie tu. Akaita mtumishi. Akamwambia mtumishi, ninaomba uniletee upanga mara moja. Lete upanga. Upanga? Unataka kufanya nini? Upanga. Lete upanga. Mfalme akaletewa upanga. Kisha akasema hivi, ninaomba huyu mtoto aliye hai, achana na marehemu yule. Huyu mtoto aliye hai sasa hivi akatwe vipande viwili. Amewaprovoko hapo. Amewachokoza. Hapo sasa atachambua mwenye huruma na asiye na huruma. Hebu muulize jirani yako, ungekuwa wewe. Muulize, usijifanye mtakatifu sana, muulize tu. Ni kweli tumeokoka, ni watakatifu. Rudi kama binadamu wa kawaida na akili zako timamu. Mtoto mnataka kugawanywa kwa kukatwa vipande, na wewe una akili timamu. Sijui alikuwa anataka kugawanywa kivipi? Yaani anakatwa kwenda juu hivi, yaani pande hili na hili, au anakatiwa kwenye tumbo, mmoja anachukua miguu, mwingine anachukua. Sasa hilo tuliacha, lakini ni nusu kwa nusu. Na mfalme yuko kwenye kiti chake cha enzi. Haleluya wapendwa. Wangapi tayari wamejifunza kitu hapo? Hekima ya Mungu. Na ilikuwa rahisi tu. Baada ya hapo, yule mama ambaye ameibiwa mtoto ndiye alikuwa wa kwanza. Sasa mfalme, hapana, hapana. Biblia inasema akamwonea huruma mtoto wake. Mfalme, hapana. Asiuawe, simuue, mpe huyo mama, maana alijua hata kama sio wa kwake, huenda mtoto wangu akiwa mtu mzima atakuwa kama Musa. Musa alipotambua ya kwamba sio wa binti Farao, alimkataa Farao, akaenda kushikamana na watu wake. Kaambia mpe, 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 usimguse, usimguse. Naomba apewe. Apewe huyo mama huyo. Kale kengine kauaji kanasemaje? Hamna, na akatwe tu, na akatwe na auawe. Mfalme akasema, akaita akasema kwamba ninaomba mpeni huyu mama ambaye amesema nimpe huyu mwanamke, mpeni yeye mtoto, maana mtoto huyu ni wa kwake. Hebu tumshangilie Yesu. Ungemuuliza Mfalme Sulemani, mmejuaje ni wa kwake? Hiyo tekniki tu hiyo tayari inaonyesha mwenye mtoto ni huyu. Mama yule akatoka na katoto kake kameponea chukuchuku pale, kakimbia nyumbani. Sasa kwa sababu walikuwa wanaishi nyumba moja, usiniulize sasa, na wewe fanya kama homework hivi ya kufanyia kazi kwamba walipofika kule nyumbani yaliendaje huko. Lakini hekima ya Mungu ilitenda kazi. Haleluya! Wangapi wanatamani Mungu adondoshe hekima ile ya kimungu? Hekima ya kimungu ina maeneo makubwa. Kwenye huduma inahitajika, kwenye familia inahitajika, kwenye kazi inahitajika. Hekima ya kimungu inahitajika. Na kuna watu wengine wamepoteza hata fursa zao kwa kutokuwa na hekima. Sio kwa nini Mungu amenisemesha sana juu ya neno hili, hekima ya Mungu. Lakini mfano mmoja wapo ni huo. Suleiman alikata ile kesi ya wale wanawake wawili kwa hekima ya Mungu. Mwingine wa pili, kama unaweka kumbukumbu, aliyetenda kwa hekima ni Esther. Esther wa kwenye Biblia, Esther. Hekima ya Esther ilivyotenda kazi na kuokoa taifa zima la Israeli. Hekima ya Esther tunaipata wapi? Nini tunachoweza kuchukua kwa Esther kwamba ilikuwa ni hekima? Cha kwanza, hekima ya Esther, tatizo lilipojulikana ni tatizo, kitu cha kwanza alichokifanya Esther ni kutangaza maombi ya kufunga na kuomba kwa taifa zima. Msiyapige ya kubahatisha basi, pigeni basi kama tunaona ni pointi ya maana. Hekima ya kwanza ya Esther iliyookoa taifa, maombi ya kufunga na kuomba. Akamwambia mjomba wake Mordekai, kama ajenda ni hiyo ya kuuawa sisi Wayahudi, sisi wenye agano na Yehova, mimi hapa na watumishi wangu hapa ikulu hapa tunaacha kula, tutafunga. Akafunga. Mordekai akawatangazia wenzake Wayahudi wakafunga. Na alipofunga na kuomba, akawa anaomba pia ya kwamba watakapokuwa wamefikia kiwango fulani apate ruhusa ya kuonana na mfalme ili waongee, atangue lile tangazo la kuuawa kwa Wayahudi. Kwa hiyo maombi ilikuwa ni hekima ya Esther. Na mimi nataka kusema mojawapo ya jambo la muhimu sana katika maisha yetu, changamoto inapotokea, tunapotembea na Mungu, jifunze sana kukimbilia kwa Mungu kama sehemu ya kwanza, kabla hata hujawaambia watu wengine. Wa kwanza kuambiwa ni Mungu. Umekutana na changamoto, ni mpya, ni ya zamani, wa kwanza kuambiwa sio mke, sio mme, wa kwanza ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Simba wa kabila la Yuda. Unapeleka ripoti kwake, namwambia Bwana, kuna jambo liko hapa. Yeye anakuwa wa kwanza, analipokea mezani pake, anaanza kulifanyia kazi mezani pake. Esther, cha kwanza, hekima ya kwanza ni maombi. Na walipokuwa wanaomba sasa, Esther alisema hivi, tutakapokuwa tumemaliza hayo maombi, mimi nitaingia kwa mfalme. Na mfalme alikuwa mume wake, lakini Esther anasema hivi ya kwamba ana mwezi mzima hajaitwa na mmewe, ana mwezi mzima hajaitwa na mfalme, hawajaonana, na lazima aitwe. Akiingia mzima mzima, hata kama ni mke, kwa sheria zile anaweza kauawa. Lazima anyoshewe fimbo hivi, ambiwe karibu na kuruhusu. Hizi desturi zingine na sheria zingine zilikuwa za ajabu sana. Kwa hiyo akamwambia, jamani, mimi sijaitwa na mfalme, nina mwezi mzima sasa hivi. Lakini akasema hivi, Esther, tutakapokuwa tumeomba, baada ya maombi nitaingia kinyume cha sheria. Haleluya! Nitaingia kinyume cha sheria. Kama ni kuangamia na niangamie, lakini sheria hiyo nitaingia kinyume nayo. Alijua hivi ya kwamba kwa sababu mwenye uwezo wa kubadilisha sheria nimemkimbilia, ambaye ni Yehova Mungu wa Israeli, yeye ana uwezo wa kuingia kwenye moyo wa mfalme na kuibadilisha ile sheria ndani yake. Na kweli Bwana alipomaliza maombi Esther akashtukia sasa anaenda kwa mfalme. Anaenda kwa mfalme, na cha ajabu ni kwamba mfalme alipomwona Esther anakuja kwa unyenyekevu kama malkia, kuja kwa unyenyekevu. Akamwambia Esther, una nini unachokitaka? Maana hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Aise, tumshangilie Yesu. Yaani ile kibali kimeshaachiliwa tayari, kwa sababu alianzia kwenye maombi. Aliporuhusiwa sasa kusogea, akaeleza sasa, akamwambia mfalme, Tena kwa adabu vizuri, kwa desturi za kwao. Akaeleza vizuri, mfalme, kwa kuwa nimepata kibali sasa mbele yako, ninaomba kesho nikuandalie chakula. Kuandalie chakula ili uyaonje mapishi yangu mume wangu. Hakusema mume wangu, anaita mfalme. Uyaonje mapishi kesho. Nimekubali. Haleluya. Mwambie jirani yako, hata kumpikia mfalme ni hekima. Hata tu kumpikia mfalme ni hekima. Akaandaa chakula. Sasa mnaifahamu habari ya Esther. Habari ya Esther ni ajabu sana. Wakati huo anaandaa ile sherehe, yule adui wa Wayahudi aliyepanga waangamizwe, na yeye akaalikwa kwenye ile sherehe ya chakula. Sasa unaona hekima ya Mungu inavyofanya. Mfalme anamwalika yule adui kwenye meza, halafu na Esther anakuwepo. Sasa ni rahisi sana kuleta ile hoja moja kwa moja mezani. Naipata hiyo? Naiona hiyo hekima? Naiona hiyo hekima? Yule mfalme akakubali. Sema basi kesho tunaingoja ifike. Esther kaenda akajipinda kama wamama wanavyojipinda, akajipinda mapishi ya uhakika ya kimataifa. Kesho yake anamwalika na yule waziri wake mkuu wakati ule Hamani, ambaye ndio mwenye hila ya kuangamiza Wayahudi, lakini hajajifunua. Wakawa mezani pale wakala. Hamani adui wa Wayahudi alimwaga mke wake, akamwambia, unaona mfalme ananipenda sana, amenialika mpaka kwenye sherehe yake. Sisi bwana tulishatoboa. Ninaenda kwenye hafla ya mfalme, sinione hivi. Ambia haya, wewe nenda. Hamani akaenda, wakakutana kwenye chakula. Jioni ile wakati wanaendelea kula, Esther anamtazama adui wa Wayahudi yuko mezani pamoja na mfalme. Hekima ya kimungu ikamwambia, leo ahirisha, leo usiseme, muombe tena mfalme iwe kesho. Esther akamwambia mfalme, maana mfalme alifurahia chakula, mapishi na kila kitu. Esther kwa unyenyekevu anamwambia mume wake ambaye ni mfalme, anamwambia, kama nimepata kibali sasa, kesho uje sasa kesho. Maana alimuuliza kama anaweza sasa kutoa ile haja, akamwambia leo sitoi. Sasa kesho ukija, sasa nikiandaa chakula ukaja sasa kesho, kesho sasa nitasema. Sasa kwa sababu chakula kilikuwa kizuri, kilikuwa kitamu, kusudi la Mungu limekusudiwa. Kesho yake Esther kaandaa chakula, kamkaribisha tena Hamani na waliokuwa wanahusika pale. Mordekai naye yuko pale. Siku hiyo sasa mfalme alipomaliza kula chakula, moyo wake umefurahi kwa wema aliotendewa na Esther, na hekima iliyofichwa ndani ya Esther imo ndani yake. Esther kaulizwa, ni nini haja yako? Niambie sasa haja yako. Akasema, haja yangu mimi ni maisha yetu. Sisi tumesalitiwa, tunataka kuuawa, tunataka kumalizwa mfalme. Mfalme aliposikia Esther na watu wake wanataka kumalizwa, akauliza pale pale mezani, ni nani huyo ambaye anataka kuwamaliza? Yuko wapi? Niambie Esther, yuko wapi ambaye anataka kutumaliza, kuwamaliza? Esther akamwambia, si ni huyu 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 Hamani yuko pale pale. Si ni huyu huyu Hamani. Aise, hasira ya mfalme iliwaka, akainuka akaanza kutembea tembea, lakini mara moja Wakati anakamatwa yule Hamani akakamatwa, akauliza tena wale watumishi, alipokamatwa wale watumishi wakasema tena kuna mti ambao alikuwa ameuandaa huyu mtesi wa Wayahudi alikuwa ameuandaa wa kumsulubisha Mordekai kwa sababu haanguki mbele yake. Kuna mti tu hapa nje. Akasema huo huo mti aliokuwa ameuandaa mpelekeni mkamuue, mkamnyonge. Saa ile ile alichukuliwa akaenda akauawa adui wa Wayahudi kwenye mti aliyoutengeneza yeye mwenyewe, akauawa yeye mwenyewe, akatundikwa kwenye mti ule. Achana na Mungu akikusudia kufanya jambo. Hivi muulize jirani yako, kuna watu wanakutengenezea hila. Muulize tu kwa niaba yangu, kuna watu wanakutengenezea hila. Kwa taarifa yao, hila hiyo itawarudia wao wenyewe. Mimi nimeona mara nyingi tu watu wanajipinda, atamaliza, anawamaliza wale wanaokutamkia watakumaliza. Mungu akiamua anakulinda, halafu wao anawamaliza. Usicheze na Mungu mwenye haki. Nimeyakata mengine hapo, maana Hamani baada ya kuona hapo na yeye ni binadamu, moyo ulianza kudunda. Mfalme alipotoka kidogo akakuta amejitupa kwenye kochi karibu na Esther. Mfalme akasema, unataka kufanya ufusika kwa mke wangu mbele yangu? Namna gani wewe? Wengine hamsomaji Esther. Soma Esther, kuna utajiri wa ajabu sana. Wangapi wameokota okota hekima ya Mungu ndani ya haya niliyoyazungumza mpaka sasa hivi? Hekima ya Mungu inaweza kukuokoa. Inaweza kuokoa maisha yako, inaweza kuokoa ndoa yako, inaweza kuokoa watoto wako, inaweza kuokoa huduma yako. Natamani Mungu aachilie hekima katika maisha yetu. Natamani Yesu aachilie hekima kwenye utumishi wetu. Kwa hiyo maombi ilikuwa ni hekima mojawapo, lakini hekima ya pili ya Esther ni kumwalika mfalme kwenye chakula mara mbili, na hapo akazungumza ajenda yake na akawaokoa ndugu zake. Nataka niwape pointi tatu, tunapataje hekima? Nataka niwape mambo matatu. Tunapataje hekima sasa? Tunapataje hekima? Maana haitoshi tu kusema hekima. Tunaipataje? Na mimi naitaka na wewe unaitaka. Tunaipataje sasa? Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Fungua Biblia yako katika Mithali sura ile ya pili. Kitabu cha Mithali sura ya pili mstari tuchukue wa kwanza mpaka wa 7. Alafu tutaona tunapataje hekima. Kama unaandika andika hivi. Tunapata hekima kwa kutembea katika neno la Mungu na maagizo yake. Yaani unaishi na kutembea katika neno la Mungu na maagizo yake. Ndani yake mle kuna hekima. Na tunaenda kuisoma sasa. Mithali sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 7. Watakatifu mmepata? Tusome sasa. Biblia inasema hivi: mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia nini? Mlio na Biblia, kusikia nini? Kusikia hekima. Maana yake ni kwamba kwenye neno la Mungu kuna hekima. Ukauelekeza moyo wako upate kufahamu, naam, ukiita busara. Busara na hekima ni mapacha. Na kupaza sauti yako upate ufahamu, ukiutafuta kama fedha. Maana watu wanatafuta sana fedha, na kuutafutia kama hazina iliyostirika. Ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua nani? Kumjua Mungu. Kwa kuwa Bwana huwapa watu nini? Hekima. Kumbe Mungu huwapa watu hekima. Maana yake na wewe ni candidate, na wewe ni una haki ya kupata hekima, maana Mungu huwapa watu hekima. Nasikia vizuri sana nikilisoma neno la Mungu namna hii. Mungu huwapa watu hekima. Kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Mstari wa 7 sasa. Huwawekea watu wa namna gani hapo kwenye Biblia? Huwawekea wanyofu akiba ya nini? Ya hekima kamili, ili uweze kuipata hekima ya Mungu unakuwa na moyo mnyofu, maisha safi, unakuwa na sifa. Tena anasema anakupa hekima kamili, sio nusu nusu, nakupa hekima kamili. Haleluya, watakatifu, haleluya. Ule mstari wa 10, turuke tusome mstari wa 10. Unasema hivi: maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako. Maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako. Tunapotembea katika neno, tunapotembea katika maagizo ya Bwana, hekima ya Mungu inaachiliwa kwa maisha yetu. Tunaanza kuishi kama watu wenye hekima na busara. Tunatenda kwa busara, tunashauri kwa busara, kwa sababu Mungu ameweka maagizo yake ndani yetu na tumeyapokea mioyoni mwetu. Hebu turudi nyuma kidogo, Mithali sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 7. Nyuma tu kidogo hapo. Mithali 1 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasemaje? Inasema Mithali za Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli, kujua hekima na adabu, kutambua maneno ya ufahamu, kufundishwa matendo ya busara, katika haki na hukumu na adili, kuwapa wajinga werevu na kijana maarifa na hadhari. Hapo imewekwa mambo mawili kwa vijana, maarifa na hadhari. Maana yake kuna mambo kwa kijana ya kuwa na tahadhari nayo. Mwenye hekima asikie na kuongezewa elimu, na mwenye ufahamu ayafikie mashauri yenye njia. Kufahamu mithali na kitendawili na maneno ya wenye hekima na mafumbo yao. Ndipo sasa mstari wa 7 anamalizia kwa kusema kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa, bali wapumbavu hudharau nini? Hekima na adabu. Hekima na adabu. Ulimwengu wa leo wa utandawazi, wakati mwingine imekuwa ni ngumu sana kucontrol tabia za watu, kwa sababu mazagazaga mengi yametupiwa kwenye mitandao na watu wanajilisha na huo uchafu mwingine uliomo kwenye nini? Kwenye mitandao. Hapa tumesoma kuna hekima na adabu. Sasa unaweza ukafika mahali unajaribu kufundisha yale maadili, lile neno la Mungu, Na mwenendo mzuri, kwa sababu watu wamelishwa sana mambo ya kwenye mitandao, wanadharau hekima na wanadharau hata adabu. Mnanielewa? Mnanipata watu wa Mungu? Wangapi mnanipata? Ni ya muhimu sana. Na sisi wachungaji wakati huu ndio tuna kibarua kizito. Irumba huwa anasema kibarua kizito, kwa sababu tunahitaji kubainisha kweli ni ipi na kweli na isiyo kweli ni ipi, na kusimama kwa ujasiri kusema hii ni dhambi, hii si sawa. Haleluya kanisa. Sergeant mwinjilisti, nimepata mwinjilisti hapa, barikiwe sana. Lazima kusimama na kusema hii ni sawa, hii si sawa. Na hii inapungua sana siku hizi, kwa sababu watu wanapenda kusikia mafanikio tu yale ya juu juu, lakini kugusa maisha ya uadilifu, ya utakatifu, ya unyofu na adabu imepungua sana, kwa sababu watu wana usione hivi, hata wahubiri wapo, wahubiri wa kujipendekeza kwa watu ili akubalike na watu, na kazi zetu zitapimwa. Na mimi ninashukuru sana kwa sababu Mungu ametusaidia sana Yerusalemu, tunaenda vizuri, maadili ni mazuri. Kule kwenye nani nimezungumza kwa makusudi tu kaneno kadogo katika Mithali sura ya 7 mstari wa 10 inazungumza juu ya mavazi. Wewe utaenda kusoma mwenyewe mavazi. Watu wanafikiri mavazi hayatoi sura ya mtu. Mavazi yanaweza kukupa tafsiri wewe ni nani, kuna kitu gani ndani yako. Mavazi. Jamani ni sawa? Jamani ni sawa? Ni sawa? Kwa sababu mimi hapa mchungaji wenu Shija hapa, nivae kweli mtepesho hapa, mngenisikiliza. Nimepiga mtepesho hapa na haleluya za kutosha na likitambaa kubwa kama litaulo, maana ndio mtindo wa siku hizi, tafikiri yuko bafuni, alafu nimepiga na mtepesho hapa, mtanielewa? Kwanza ninawaaibisha ninyi wenyewe. Mchungaji gani? Mchungaji wetu anatuaibisha. Yaani wengine watatamani waje waivute hiyo huo mtepesho waurudishe. Ako ni mfano tu. Kwa hiyo muonekano wako pia unaweza ukatafsiriwa kiroho chako. Na ndio maana imezungumza juu ya mavazi ya makahaba. Makahaba wana mavazi yao ya kibiashara. Anaacha viungo vingine vya mwili visivyotakiwa kuonekana vinaonekana. Jamani ni sawa? Na wauliza, si ndivyo? Sasa mavazi ya makahaba tuyaruhusu sisi kanisani? Mnawauliza sasa. Hapana. Yaani jibu ni hapana, tena yenye herufi kubwa. Ni hapana. Nasema hapana. Labda sio Yerusalemu kwa Dr. Shija. Labda pembeni huko. Na sisi wakaa madhabahuni sasa, tunaokuwa madhabahuni, mimi na Dr. Ngusa na wengine na wengine wanaokuwa madhabahuni, ninatangaza leo tujiangalie, nikiwemo na mimi. Tujiangalie tunavyovaa. Madhabahu sio ya kuvaa mavazi ya kikahaba ya aibu, hapana. Na hili najua naweza kulisema mimi, wengine hawawezi kulisema kwa kuogopa ogopa. Mnaogopa nini? Sisi ni watumishi, tumeitwa. Kwa hiyo hata mavazi tena, ukirudi Agano la Kale sasa, makuhani walikuwa na mavazi yao kabisa, na alikuwa na maana yake. Kwa hiyo hekima na adabu vimewekwa pamoja kwenye ule mstari. Hekima ni ya muhimu sana. Mtoto aliyelelewa vizuri anatembea kwa hekima na adabu. Jamani, ni sawa? Adabu ipo nyumbani, adabu iko kanisani. Lazima Kwa hivyo hakuna mjadala. Mshangilie Yesu kama na hilo unalipokea. Ninashukuru vijana wetu hapa mnavaa vizuri, msio na wasiwasi. Sijaona mtu yeyote, mko vizuri, mvaa mavazi ya heshima na muendelee hivyo, msijisahau. Yaani ukitaka kuja madhabahuni, cheki nguo yako. Haleluya! Cheki vazi lako, usitulishe nyamafu. Cheki vazi lako linaendana na heshima ya Yesu Kristo mwana wa Mungu tunayembeba, tunabeba utukufu wake, linaendana na. Je, watu wakikuangalia kule hawatajikwaa na mavazi yako? Kama wanajikwaa, unasimama kufanya nini hapa sasa? Yaani mimi nisimame hapa halafu lundo la watu wanajikwaa huko, ninafanya nini sasa mimi? Haleluya, haleluya, haleluya. Ila nimeshasema hakuna, sijaona. Ila kama kuna kadalili basi ndio hivyo, ninapiga msumari ili kasi ya kasi ingie. Makofi yaongezeke kama mnamaanisha. Kwa hiyo tunapataje hekima? Katika neno, na tumesoma. Tuongeze Mithali 4 mstari wa 5 mpaka wa 7. Alafu niteremke kwenye pointi zile mbili ili napofika na nusu pale niwe namalizia, tuendelee na hatua nyingine. Mithali 4 mstari wa 5 mpaka wa 7. Inasemaje watakatifu? Inasema hivi, Mithali 4 mstari ule wa 5. Anasema, jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Mungu anasema usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda. Bora hekima, basi jipatie nini? Hekima. Bora hekima, basi jipatie hekima. Hekima iko kwenye maeneo mbalimbali. Kuna ndoa zingine ziko ICU leo kwa sababu wanandoa wameshindwa kuwa na hekima. Hawezi kumchukulia mwenzake, hakuna hekima hapo. Wakianza mabishano mpaka watoto wanaanza kuwa na wasiwasi. Hii sijui na leo zitapigwa na baba na mama. Yaani mpaka watoto walishakuwa na wasiwasi. Naomba hizo nyumba ziwe na busara. Nafundisha tu, najua yapo moja moja pale pale yapo. Sasa wewe baba, wewe mama, unaishi, una jambo na mama, una jambo na baba. Ikiwezekana kama hamwezi kuongelea nyumbani, waacheni watoto nyumbani, tafuteni mahali mbali huko mkakae. Kama mnazozana, mnazozana mpaka mnamaliza mizozo yenu, mnarudi salama. Mnapandikiza mbegu mbaya kwa watoto. Jamani, ninachokifundisha ni sawa sawa? Ni sawa sawa? Msianze kufanya maugomvi mbele ya watoto. Mnawaharibu watoto, mnaharibu kizazi kipya. Tumieni hekima. Unafanya kama unampeleka mke wako huko Mea huko kwenda kwenye lunch. Mmekaa sasa kwenye kameza pale mnakula, ukimaliza kula unaanza sasa kumwambia sasa mama fulani, mbona kuna kanani si tunani hii. Haleluya! Unamfurahisha kwanza, usipeleke kavu kavu, unamfurahisha kwanza, anafurahi. Afurahi, shafurahi, unaingiza ajenda yako. Huko amefurahi, yanaishaga. Shida ni hekima tu. Na wamama hivyo hivyo. Unaona mzee ulishajifunza kwamba akiwaga hivi inakuwa hivi, akiwa hivi inakuwa hivi. Tafuta kanafasi kazuri kakutenda wema mzuri kwa mume wako. Wakati uko kwenye mambo mema unayomtendea, ingiza ajenda yako, huwa zinakuwa salama. Sasa wewe na wewe ni kama nani? Mimi usinichezee. Unafikiri ni kama wanawake wengine? Mwanaume haambiwi hivyo.
Achana na hiyo biashara, ka hekima kaingie basi, hata karobo basi, ili ukae salama kwenye ndoa yako. Jamani, ninakazakaza ndoa zingine hapa zilikuwa zimelegea, ninakazakaza nati humu, nakaza nati. Najua kabisa, kaza nati humu. Si ajabu wengine juzi hawakulala vizuri. Sasa leo nimeibuka na ujumbe huu. Si leo sasa si ni salama sasa leo. Mtaulizana tumemsikia mchungaji basi. Haleluya watakatifu. Wangapi wanabarikiwa na neno la Bwana? Hekima ni ya muhimu kwenye maeneo mbalimbali, sio kwenye eneo moja tu. Lugha unayotumia, maneno unayotumia, uchaguzi wa maneno unayoyatumia. Mungu atupe hekima. Pointi ya pili, tunapataje hekima? Ya kwanza ni hiyo, neno la Bwana. Tembea katika neno la Bwana na maagizo yake. Jambo la pili tulishaliona ni kumwomba Mungu. Unahitaji hekima, omba Mungu. Mungu huwa anagawa hekima jamani, atakupa hekima. Si Suleiman aliomba na Mungu akampa hekima? Omba. Haleluya, haleluya. Sijui kama niliwahi kuwashuhudia, kulikuwa na mgogoro mahali fulani wa muda wa miaka 13 wa haya makanisa haya, wanagombania jengo moja. Wanataka walipogombana sana wakasema kama ni hivyo tuwe tunabadilishana tu, wakimaliza hawa na sisi tunaingia humo humo kwenye madhabahu moja kama hii, wanagombania jengo. Kweli tunaenda mbinguni namna hiyo? Siku moja wakawa wamenishirikisha, kaniita wakati ule nikiwa katibu mkuu, kasema katibu mkuu, tena halmashauri kuu kasema tunamtuma katibu mkuu akaongee na hawa watu, maana huwa wanamsikiliza. Basi nikaenda peke yangu, wao wakaja wa upande huu na wa upande huu, tukakaa. Tulikaa kuanzia saa 4 mpaka saa 11. Pangua panga, pangua panga. Lakini mwisho wa yote Mungu akanipa wazo, sijui limetoka wapi, sijui ndio hekima yenyewe. Nikawaambia hivi sasa tufunge kikao kwa muda, hao wakakae na hawa wakakae, baadaye tutarudi. Usuluhishi wakati mwingine unatendeka namna hiyo. Mnakaa mnaongea, hakuna kinachotengenezeka. Naambia nendeni na nyinyi nendeni, tutarudi baadaye. Sasa mimi nilikuwa ile kambi ya kwetu. Tulipotoka sasa pale, wao wanaendelea kuongea na sisi tunaongea kwenye kambi yetu. Sasa nikawaambia jamani, mimi nimekuja kuwasaidia hapa. Njia pekee ya kutatua huu mgogoro, hawa watu tuwatafutie kiwanja, tuwanunulie na tuwajengee jengo jingine. Ukweli, ukweli, ngoja tuone wakija, ngoja wakirudi sasa tuambie. Tuliporudi kaambia tumeona ili tulimaliza hili jambo, ama sisi tuwatafutie kiwanja au mtafute kiwanja wenyewe na tutawajengea jengo kama hili hili. Wakasema tutatafuta wenyewe, tutatafuta wenyewe kiwanja, tutatafuta wenyewe, ila tukishapata ninyi mtalipa hela. Akasema sawa. Baada ya wiki moja wakapata kiwanja. Mimi niko Dar es Salaam. Wakapiga simu, tumepata kiwanja ngapi? 1,300,000. Tukazituma. Tulipozituma kikanunuliwa kiwanja. Tulipowashirikisha wenzetu Nkinga na wadau wa Sweden kwamba tunaumaliza mgogoro kwa kuwatoa, kwa kuwajengea jengo jingine. Wale watu wa Sweden akasema tunashukuru sana, kama Mungu ametengeneza njia, wamekubali. Lakini kaambia wamekubali. Tukaanza ujenzi. Watu wa Nkinga wakateremka pale, wakaanza kujenga, sipataji mahali penyewe. Wakajenga, wakajenga, wakajenga jengo zuri la kisasa kuliko hata lile walikuwa wanagombania. Kajengwa pale, likajengwa. Lilipomalizika wakaniita sasa kwenda. Nilipokwenda pale nikawakuta wale wengine na wale wengine. Unafikiri kuna kesi tena? Wanakumbatiana wao kwa wao. Ongeza makofi, wanakumbatiana wao kwa wao. Shida ile imekwisha. Shida imekwisha hiyo. Sasa baada ya hapo, wale wengine ambao walikuwa ni mstari wa mbele kabisa kupinga, wengine waliokuwa upande ule wakaamua Kule. Kasema kumbe watu wazuri namna hii, mimi narudi huku. Wengine wakaporomoka wakarudi huku. Sasa hivi ninavyozungumza ni amani, kwaya zinatembeleana, wanaenda wanaimba pale, mhubiri wa hapa anaenda anahubiri pale, na mimi hawajamaliza tu kunani, walishasema hivi, mchungaji, tunaandaa conference ya pamoja na tutaandaa na ng'ombe kabisa, tutakuita. Mkisikia ninaenda mahali fulani na conference na ng'ombe ameandaliwa, ni huko huko takuja kuwajulisha. Ilishaisha hiyo, yani ni amani, tunaenda pamoja. Mungu anaweza kudondosha hekima kwa jambo ambalo limekaa miaka, kwa muda mfupi linaondoka. Sasa wewe jiulize, una jambo gani una miaka nalo nenda rudi, mbona haliondoki? Bila shaka jibu lake, hekima ya Mungu inahitajika. Jambo la tatu la mwisho, jambo la tatu la mwisho. La pili ni hilo, kumwomba Mungu halafu anaonekana. Jambo la tatu, tunapataje hekima? Ni kujifunza kutoka kwa waliotutangulia katika imani. Tunajifunza kutoka kwa waliotutangulia katika imani. Kina Ibrahimu, wazazi wetu wa kiroho, tunajifunza kwa waliotutangulia. Ni muhimu sana sisi kizazi cha leo kujifunza kwa wale wanaitwa mababa wa imani, walitembeaje na Mungu, na zaidi sana kujifunza kwa Yesu Kristo mwenyewe, anaitwa mfalme wa amani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo ndiyo hekima yenyewe. Kristo mwenyewe ndiyo hekima, ni zaidi ya hekima ya kibinadamu. Kristo mwenyewe ndiyo hekima yetu. Niwarudishe katika Mithali 1 mstari wa 8 na wa 9, ninapoteremka kumalizia. Mithali 1 mstari wa 8 na wa 9 unasema hivi: mwanangu, yasikilize mafundisho ya nani? Mliona Biblia hapo, labda wengine walikuwa hawajapata. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako. Yako mafundisho ya baba zetu na mama zetu wa kiroho. Sisi wa kizazi hiki ni vizuri sana kusikiliza mafundisho ya wazee wetu, ya watu walionyoka kiimani. Yatatufanya tupokee neema. Ile neema iwe kama kilemba kwenye vichwa vyetu. Tutatembea chini ya neema ya Mungu. Hekima yake Mungu ameiweka ndani ya kanisa. Tusome Waefeso sura ile ya 3. Niliwaahidi hiyo. Waefeso sura ya 3 na mstari wa 7 mpaka wa 11. Waefeso 3 mstari wa 7 mpaka wa 11. Biblia inasema hivi: Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake, Mtume Paulo akiandika, kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Ili sasa, kuanzia huo mstari wa 10 sasa, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo siri ya hekima ya Mungu iliyo ya namna mbalimbali imewekwa ndani ya kanisa la Mungu. Na kanisa la Mungu ni mimi na wewe. Mungu amewekeza hekima. Dunia kule nje ikimbilie kanisani kupata hekima ya kiroho, ya kimungu.
Dunia ijifunze kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana katika karama 9 za Roho Mtakatifu, karama ya neno la hekima ni ya kwanza. Unaposoma zile karama zile, karama ya neno la hekima ni ya kwanza, inashikilia utendaji sahihi wa karama zingine zote. Karama zote hizi zingine zinapotenda kazi, iwe ya maarifa, unabii, inahakikishwa na neno la hekima, kwa sababu hata karama zikitumika vibaya bila hekima huwa zina madhara yake. Ndio maana karama ya neno la hekima imewekwa juu ya karama zingine. Nimalizie kwa mstari wa Yakobo 3 mstari wa 17 mpaka 18. Yakobo, waraka wa Yakobo, tunahitimisha hapo sasa. Yakobo sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 18. Au kabla hatujasoma hiyo ya 17 ambayo ni kama inahitimisha, tuanzie 15. Anasema, nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake wa namna gani? Mzuri, katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu, wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia na tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo na wivu na ugomvi, ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Sikiliza sasa hekima itokayo mbinguni, mstari wa 17. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni namna gani? Ni safi, tena ni ya amani na upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Haleluya! Jamani, haleluya! Unaiona ile hekima itokayo juu. Narudia kuisoma hiyo, lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Hii ndiyo hekima ambayo Mungu aligusa moyo wangu nizungumze, nifundishe kwa kanisa. Inagusa maeneo mengi sana. Hekima ya Mungu inatufanya tutembee vizuri na Mungu, iwe kwenye huduma zetu, iwe kwenye kazi zetu, iwe kwenye biashara zetu, mahali popote hekima ya Mungu inahitajika. Na kwa kusafiri na hekima ya Mungu, migogoro mingi na changamoto zinazojitokeza tutavuka salama, kwa sababu tunayo hekima ya Mungu. Naomba sasa tusimame. Pamoja na hayo, tutaomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya watu. Na mwingine amekuja anasema, natamani sana madhabahu, natamani sana watumishi wa Mungu watamke neno juu yangu, juu ya afya yangu, juu ya mahitaji yangu. Na yenyewe tutakwenda kuomba. Kama ni shida ya ugonjwa, shida ya aina yoyote, tutakwenda kuomba. Lakini hitaji la pamoja nililolisikia moyoni, mwili wa Kristo, kanisa, tuombe hekima ya Mungu itawale katika maisha yetu. Nilijengwa sana Jumapili iliyopita ya tarehe 9. Niwape huu ushuhuda alafu tuombe Mungu sasa. Praise mkijiandaa, mnaweza kuwa upande huu. Mchungaji nani, Mzee Kauzeni, unakumbuka siku ile tumemaliza mkutano, tulikuja wote kwenye gari yangu. Nilikuja na watu fulani. Nakumbuka Laurensia, Fausta, nakumbuka ile tumemaliza Ntende ile jioni ile. Tulikuwa na wewe. Ehe.
Nimemaliza kuhubiri pale, Mungu amebariki, ameponya watu. Ile tunataka kuingia kwenye gari. Mtakumbuka wale tuliokuja pamoja. Tunataka kuingia kwenye gari hivi. Nafungua mlango niingie sasa hivi. Mama mmoja akatoka kwenye mkutano akaja akanishika. Akasema, mchungaji, usiondoke. Ninahitaji, nina mtoto wangu, nina binti yangu. Akanieleza. Akasema na shida hii na hii na hii. Kumbe yule mtoto alikuwa na shida kwenye kichwa, kuna uvimbe na kuna usaha kwenye kichwa. Bugando wameenda wamepima, wakasema lazima huyo mtoto afanyiwe upasuaji wa kichwa. Na upasuaji wa kichwa ni wa uangalifu sana, maana ni kama kuna nyaya za umeme huku kwenye kichwa. Yule mama akasema hapana, na mume wake akasema hapana, tutakaa kwanza tufikirie. Wakati anafikiria hivyo, si ndio tukaenda na mkutano huu ambao umezaa hili kanisa la Ntende. Sasa siku ile ya mwisho yule mama akanikamata hivi, nikamwambia sasa mtoto mwenyewe yuko wapi? Tuko na kina Uzeni hapo, tunataka kuondoka. Alimleta yule mtoto, kabinti hivi. Leta yule mtoto, amefungwa kitambaa, uvimbe na usaha umejaa kwenye kichwa. Bugando anasema atafanyiwa operation ya kichwa. Sasa safari hii nimeenda, Mungu amenifariji moyo ndugu zangu. Tumeomba pale kwa jina la Yesu, saidia huyu mtoto, ondoa huu uvimbe, operation isifanyike ya kichwa, usaha uondoke. Uko hivi. Sisi tumeondoka. Sasa wapendwa, juzi nimeenda nikaenda mpaka kwenye kanisa letu la Buhongwa. Kumbe alikuwa anatoka Buhongwa yule mama na mtoto wake. Katoto kama ka miaka 12 kasichana. Waliposikia mchungaji amekuja, yule mtoto alikuja na rafiki yake. Wakaja pale kanisani, wakaambiwa na wazazi wao, mwende kwa mchungaji hapo aliyewaombea. Sasa nimeshtukia tumekaa kwenye ofisi ya Peter Shimba pale Buhongwa, wasichana wawili wanaingia, tena wana nguo za shule. Mchungaji ndio akaniambia, unawakumbuka hao watoto? Nikamwambia nawakumbuka. Huyu mmoja ni wa Shimba mwenyewe. Akasema ila huyu sikumbuki sana. Akaniambia huyu ndiye mtoto mliomba naye, mnaingia kwenye gari, amepangiwa operation ya kupasuliwa kichwa, alikuwa na usaha mwingi kwenye kichwa. Huyu mtoto tangu siku ile ilikauka, ule usaha ulikauka na hakuna operation, na anaendelea na shule, na katoto kana furaha kubwa. Tuongeze makofi kwa Yesu Kristo. Niliondoka pale, Yesu amenifariji, nisema asante Yesu, tutaendelea kukutumikia. Yule mtoto akufanyia operation, iliyeyuka uvimbe, kuna usaha, na sasa hata nywele zimeanza kuota. Naomba wimbo wa kuabudu. Tutakapokuwa tumeabudu, tutaomba hekima ya Mungu. Lakini vile vile kama nilivyosema, kama unahitaji nje ya hili somo au yote mawili, unasema nataka nisogee mbele, watumishi wa Mungu waombe pamoja na mimi, utasogea wakati tumeomba. Mungu bado anatenda miujiza, wapendwa. Ile siku nimewaambia ya tarehe ngapi ile tulizungumza juu ya kung'oa ya pando lililopandwa na shetani. Siku hiyo hiyo pale ofisini, familia moja walikuja kutoa ushuhuda, akasema hili tatizo ni miaka 18. Miaka 18. Lakini siku ile iling'olewa kabisa. Pa! Mungu alifanya pa!
Katika uwepo huo wa Roho Mtakatifu, Yesu atafanya kitu kwa ajili yako. Mtenda miujiza yuko hapa mchana huu kushughulika na mahitaji yetu ya kimwili, ya kiroho. Na sio magonjwa peke yake anashughulika nayo, anashughulika na kazi yako, anashughulika na biashara yako, anashughulika na familia yako, anashughulika na watoto wako na mume wako na mke wako. Anashughulika na kila hitaji. Na atafanya, na atafanya, ameahidi atafanya, atatenda, atakuponya, atakufungua. Tunaomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Hekima yako na uwezo wako viko juu yako wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunasimama katika madhabahu hii tukija mbele zako na mahitaji yetu ya kifamilia, ya kiafya, ya kazi zetu, ya biashara zetu na mahitaji ya aina zote. Kwa mamlaka uliotupa Yesu Kristo, kwa mamlaka uliotupa Yesu Kristo, nami ninatangaza sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila aina ya mamlaka iliyo kinyume na afya ya huyu mwanamke, na afya ya huyu ndugu, na afya ya huyu mtoto, mateso ya aina yoyote ya magonjwa, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, aina zote za mateso ya magonjwa popote ulipokamata kwenye mwili, na kuamuru sasa, na kuamuru sasa hivi, chomoka hapo ulipo, achia huo mwili, achia hiyo sehemu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, roho ya mateso na masumbufu yanayomkabili huyu ndugu, yanayomkabili huyu mwanamke, huyu binti, huyu kijana, huyu baba, huyu mtoto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwisho leo, mwisho leo, mwisho, mwisho wa mateso haya, mwisho wa ugonjwa huo, mwisho wa ugonjwa huo, mwisho wa mateso haya, mwisho wa maumivu haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe uliye mgonjwa, wewe ni mateso, uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo tumbo linalosumbua, hicho kifafa, kwa jina la Yesu, mwisho leo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Oh, ugonjwa wa kisukari, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya BP, kwa jina la Yesu yakanyamaze, yakatoweke kwa jina la Yesu, maana hakuna shida asiyeiweza Bwana. Kila aina ya mateso, kila aina ya shida, nyamaza, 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 na kuamuru nyamaza, na kuamuru nyamaza leo kwa jina la Yesu. Kama Yesu alivyotuliza bahari kukawa shwari.
Yesu, kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu pokea. Watumishi, weka mikono, weka mikono, weka mikono, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu pokea, pokea muujiza wako, pokea, pokea mwanangu, pokea. Bwana kutendea muujiza leo, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na nyamazisha hilo tumbo, na nyamazisha hilo tumbo kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia sasa, halitakusumbua tena. Kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Mateso, mwisho leo mateso haya, mwisho leo mateso haya, mwisho leo mateso haya, mwisho leo mateso haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea, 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 pokea.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wana maombi, wana maombi, njoni hapa, njoni, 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 njoni. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,